Mambo mengine kama unavyosema yaliyotokea makubwa kabisa yaliyoshitua nchi ni ambayo yana huzuni na yanatukumbusha kama ulivyosema mtangazaji kwamba labda tuyatumie yale, sio kulaumiana, bali kujifunza tusije yakarudiwa tena.
Kujifunza.
Moja kubwa, kulitokea migomo ya wafanyikazi, hasa madaktari. Kwa mfano, mgomo wa daktari uchukua muda mrefu sana, uliibuka ukazama tena ukaibuka tena. Ulikuwako mgomo wa walimu, uliibuka na wenyewe ukaweka hamasa kubwa na tamaki, lakini ukaisha salama, ingawaje sina uhakika umeisha salama kwa maana watu wamerudi kazini kwa moyo msafi au watu wamerudi kazini wakiwa na kinyongo, na itajitokeza, itatoa tafsiri katika matokeo ya mitihani ya mitihani yote iliyotokea mwaka 2012 mwaka jana. Kwa hiyo migomo ya wafanyikazi hasa sekta ya umma, watu wafanyikazi walio wengi kama madaktari, walio wengi kama walimu, na tunaposema daktari kwa kweli tunazungumzia vile vile sekta ya afya kwa ujumla, kwa sababu kuna watu wengi zaidi ya madaktari, kuna manesi, kuna wanaofagia, kuna wanaopika, kwa sababu hospitali ina watu wengi tu, kuna taaluma mbalimbali tu.
Walimu,
Na wote wale walikuwa na dukuduku na mgomo ule wa madaktari haukuwa unazungumzia tu juu ya maslahi na mapato na mishahara na marupurupu, ulikuwa unazungumza juu ya vifaa vya kufanyia kazi, vitendea kazi kwenye mahospitali.
ya vitendea kazi.
Kwa hiyo akanalalamika kwamba yani hata kama ungekuwa na mshahara mdogo walau unaweza ukaridhika kwamba umeokoa maisha, kwa sababu vifaa vipo, walau afadhali madawa yapo, vifaa vya kuangalizia magonjwa na kujua yani kama anaumwa nini vipo. Kwa hiyo nafikiri ule mgomo uliibua hisia nyingi na mjadala mkubwa ambao nafikiri bado haujaisha. Huo mjadala kwamba tuwezeje kugharamia huduma za jamii zilizo muhimu kama afya na elimu, kuzigharamia na kuzisimamia katika hali ambayo yani tutakuwa na wafanyikazi walio na motisha, wanaotaka kufanya kazi, manesi wanaotaka kufanya kazi, madaktari wanaotaka kufanya kazi, sio wanaofanya kazi kwa kutishwa, kwa kuambiwa watafukuzwa au kufukuzwa wachache wao, au kama tukio ambalo la huzuni zaidi, kwa sababu mgomo peke yake sio lazima iwe jambo la huzuni. Kama ni mgomo ni kama watu wanakupigia kengele kwamba uondoke barabarani, kuna baiskeli inakuja utakanyagwa, alafu wewe ukaondoka barabarani, hakuna madhara yatakayotokea. Lakini kama ukipigiwa baiskeli kwamba baiskeli inakuja alafu ukagoma kuondoka barabarani, alafu mkagongana na huyu mwenye baiskeli au mwenye pikipiki, sasa si madhara, yani itatokea maumivu, sio madhara. Sasa huu mgomo ulitokea maumivu. Sasa yani mgomo wenyewe peke yake kama ulikuwa ni kuashiria watu wanaoshughulika, wanaogharamia, wanaosimamia shughuli za afya kwamba warekebishe hili na afu wakajirekebisha, isingekuwa na matatizo. Lakini mambo mengi ya kwenda hivyo, na la huzuni zaidi ni hiyo ambayo kiongozi wa yule mgomo wa madaktari alitekwa, akateswa, akatupwa kwenye msitu wa Mabwepande Dar es Salaam, kwa matarajio hao waliomtupa kwamba atafiria mbali huko. Na mambo yaliyofuata yalikuwa ya kama sinema, kwa sababu huyo jamaa alipookolewa watu ilikuwa inafanywa juhudi za kumzuia asifike hospitalini kusudi asipone. Na alipofika hospitalini ilitokea mambo mengi yaliyotokea kwenye magazeti, vyombo vya habari vieleza kwa kirefu, na mpaka leo haijaeleweka kwamba yani hao waliokuwa nyuma ya huyu jamaa kutaka kumuua, kwa sababu lengo obviously lilikuwa ni kumuua. Lakini baada ya kumuoji mambo ambayo yalimuoji yalihusisha siasa, kumuoji kwamba mgomo huu labda ulikuwa umefadhiliwa na chama cha upinzani na nini. Sasa watu wanajiuliza na hii mwaka mzima watu waliendelea kujiuliza, na bahati mbaya ikaishia kwenye jambo jingine tena la huzuni, yani kutekwa, karibia kuuawa, kupona kwa chupuchupu, kuendelea Kupona kwa chupuchupu, kupata matibabu mpaka aliposafirishwa nje ya nchi akarudi, walau amekuwa nafuu. Lakini gazeti lililokuwa linafuatilia kwa karibu tuhuma hizo za kwamba labda serikali ilihusika au watu fulani kwenye vyombo vya dola walihusika katika, wakifikiri labda ingesaidia katika kuzuia mgomo. Yani badala ya kupigiwa kengele uondoke, baiskeli itakugonga, wewe unagongana nayo kusudi uone itakuwaje kama baiskeli ndio itaumia au wewe. Sasa matokeo yake ni kwamba yani hawa jamaa gazeti lililokuwa linafuatilia Mwanahalisi likafungiwa baada ya kuandika kwa kirefu kwamba yani na kutaja majina ya watu ndani ya serikali waliokuwa wanatuhumiwa kuhusika kwenye vyombo vya usalama wa taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo hilo kwa upande mmoja migomo inapotokea ni kiashiria kwamba kuna mapungufu fulani katika tawala, katika kufuatilia shughuli, katika kugharamia huduma za na inatokea kila mahali duniani. Kwa hiyo sio la ajabu sana. Lakini inapofikia sasa walio na dhamana ya kusimamia mambo haya wanapotuhumiwa kutumia njia za kutaka kuziba mdomo wa huyu anayewasemea wale wanaogoma badala ya kushughulikia matatizo yenyewe, hiyo inakuwa ni jambo la huzuni. Ni jambo ambalo sio kiashiria kizuri. Sio kiashiria kizuri kama ile cha katiba. Kwamba yani kumbe tunaweza tukatengeneza tawala ambazo watu wanakuwa na jeuri na kiburi cha kufikiri kwamba yani kama mimi nikisumbuliwa na wafanyikazi wangu nipange mpango wagongwe na baiskeli waumie waondoke. Sasa hiyo sio taswira nzuri, yani sio njia nzuri ya kutatua matatizo ya kijamii, kwa sababu migomo siku zote itakuwepo, kupishana mawazo kutakuwepo siku zote. Yani wafanyikazi kudai zaidi kuliko labda ambacho kinawezekana kutolewa itaendelea kuwepo duniani kote, sio bana. Sasa lakini inapokuwa njia za kutafuta kutatua hayo zinapotafutwa hizo za kuteka mtu, kujaribu kumuua, alafu na kufungia gazeti linalofuatilia ni nani hao ndani ya vyombo vya dola waliokuwa wanafanya hivyo, hata kama wakutumwa au walijituma au walitumwa kutaka kufuatilia. Unanielewa bana? Kwa sababu ni jambo sio zuri. Kwa hiyo hiyo ilipotokea hiyo ni kama ni janga la pili tena. Yaani kwamba huyu anatekwa ni janga moja. Kuziba mdomo tena gazeti lililokuwa linajaribu kufuatilia kusudi Watanzania wajue kwamba yani ndani ya serikali kuna watu wazuri, lakini ndani ya serikali inawezekana kuna watu wabaya. Kwa hiyo yani hiyo ni jambo zuri kwanza kwa serikali makini, yani kwamba kuna gazeti linaweza kawa linasaidia kuwa kama kioo inakuonyesha kwamba yani kumbe hapa sharafa zangu sijazinyoa vizuri. Sasa hii haina ubaya yani, kwa hiyo ina ubaya gani? Lakini kama serikali inajaribu kuziba mdomo gazeti, yani kwangu mimi hiyo kuziba mdomo gazeti lisiendelee, kwa sababu hakuna tume. Alikamatwa mtu mmoja mpaka leo, I mean, aliletwa mahakamani mara moja sijui mara mbili mpaka leo mtu mmoja, yani huyu alitekwa na watu wengi yani, na vitu vyote vilivyotokea ni vitu vinaashiria kwamba kuna watu ndani ya dola walikuwa wanashiriki katika mambo haya. Sasa badala ya kuruhusu hili gazeti liendelee kutudokezea na kuchokonoa kusudi watawala wafike mahali wakubali kwamba kuweko tume huru, ikazimwa hiyo gazeti. Sasa hiyo haiwezi kuwa inaashiria mambo mazuri mbele ya safari. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tukio linalohusisha migomo ya watendaji katika sekta ya huduma, afya, na nisema kulikuwa kwa hata na walimu ambao wale walizimwa kwa kutumia mahakama walau.
Na elimu.
Lakini hawa na wenyewe mahakama ilitumika wa madaktari, lakini ilitumika hii njia nyingine ambayo imefifisha kwa muda hii kwamba hakuna mgomo. Lakini najiuliza, yani hiyo kufifisha maana yake waliokuwa wanapigania yametekelezwa, yameshughulikiwa, au yani ni nidhamu ya uoga tu ambayo yani itaibuka labda itajitokeza kwenye kama kwenye shule watu watakuwa na hawafanyi vizuri kwenye mitihani au hawapati elimu inavyostahili au kwenye huduma. Badala ya kuona wagonjwa wanarudi nyumbani ambao hawajatibiwa kwa sababu madaktari wamegoma, tunaona watu wanakwenda hospitali lakini wanatibiwa na watu ambao hawana nia nzuri au hawajaweka nia yote, au wengine wameshaondoka au wengine wamehama. Kwa hiyo watu wanaendelea kufa kimya kimya kwa sababu sasa hakuna mgomo. Kwa hiyo kama ni kufa kutokana na huduma mbovu, Hiyo ni kifo cha polepole, yani cha ni mambo mengi. Kwa hiyo hiyo nayo ni jambo moja ambalo lilikuwa lina huzuni, ambalo inahitaji marekebisho. Yani Watanzania labda watumie katiba, mchakato huu wa katiba kurudisha, kuweka misingi mizuri ya hii sheria ya 76 ya 1976 ya waziri kufuta gazeti.
70.
Hapana, yani inatakiwa hiyo ni kitu kimoja ambacho lazima watu waking'ang'anie kiondolewe.